Ladies and gentlemen, along Lilo 14 supu. So Geoffrey Mosiria hivyo tu ndo mlimuembe nini? Ile akaunti yake ya 1.2 million followers pale hivyo TikTok. Hivyo tu ndo hiyo account ilienda. Sijui kama itarudi, sijui itabidi amefungua ingine nini nini. Katibu mkuu, lakini uzuri yeye ni katibu. Unaona? Ako na kazi ya monthly, ya per month. So ingekuwa tu content creator fulani tu mwenye anategemea hiyo account, ingekuwa noma. So pale hivyo Mosiria ameuncover. Usikii kuna ng'ombe fulani hivi bigi msee inafugwa pale hivyo kwa apartment hapo Pipeline. Like inalala, ni ngori. Kuelewa hii story ni ngumu, but ni ng'ombe na inafugwa kwa apartment. Inaishi Pipeline. Usiku inaingizwa ndani ya ploti inalala. Mwenyewe anaishi kwa goro. Kumbuka. So ni ng'ombe, sitaki kuchachisha juu sikuona ikipanda stairs, but ni ng'ombe inaweza panda stairs ikiamua. Alafu ni ng'ombe bigi, ni kama hizi za bullfighting, unaona? Nini culture yetu hiyo ng'ombe si tungeita maua. Maua zinakuwa ng'ombe bigi bigi zenye tena haziogopi. So ni ng'ombe ingine imekomaa na ina doze tu kwa apartment, haina shida nini nini, iko fiti. So residents wana claim hiyo ng'ombe hukula, inakulaga pampers. Juu anasema hiyo area hakuna nyasi. So hapo anauliza nini nini ng'ombe inakula nini? Pampers na mauchafu uchafu tu nini nini, but ina survive na iko fiti. So sijui kama ni stories ama kama ni drama, lakini vida iko hapo hivyo. Unaona? So inamaanisha usiwahi jilimit kwa hii life. Ati juu uko place fulani unaona huwezi fanya kitu fulani, unaweza fanya. Na as long as unajua hakuna mtu anakuwa guaranteed kama ataamka kesho, but unaamka. So as long as umeamka inamaanisha umeamka for a reason. Hadi kama uko, tuseme kama unataka kufuga kuku, unapiganga mahesabu, oh, mpaka nirudi ocha sijui nini zi. Unaona hapo penye uko tu hapo kwa goro, kwa balcony hapo unaweza fuga kuku. Fikiria tu venye sasa unaweza ifuga, but usijilimit huwezi. Ukishajiambia huwezi basi huwezi walai. Kama msee anaweza fuga ng'ombe kubwa hivyo kwa apartment. Unaona, we ni nani huwezi fuga anything? Hiyo tu dream yako, let's say ni farming. Then unajiambia, hapa niko tao, shamba ni expensive, hapa siwezi. Hapo tao unaweza fanya farming. Jiambie kwanza unaweza, then sasa hiyo mbinu ya venye unaweza sasa ndio itajileta. But unaweza. Unaona? So wangwana, adios muchachos.